Also, the re-emergence of machete-wielding gangs in parts of Mombasa has security chiefs worried. The tens of gangs operating in parts of the town have become a nightmare for most families, killing and stealing with impunity. As KTN's Francis Ontomwa reports, the deadliest gangs include Wakali Wao, Wakali Kwanza, Kapenguria 6 and Born to Kill, operating in Kisauni, Likoni and Changamwe.
When darkness sets in on Kenya's second largest city, Mombasa, city dwellers start the rush back to their homes. However, living in some parts of the city has now become a nightmare. Killer gangs have started emerging, and now everyone seems to be making the dash to reach home early.
Wanakutana na mtu anampokonya vitu wakiwa na mapanga. Sasa sijui ni kwa nini serikali inaruhusu watu kama wanatembea na mapanga, ili hali tunajua katika Kenya wale wanaruhusiwa kutembea na silaha, kwa mfano kimila ni Wamasai.
The gangs are said to be armed and dangerous. Some residents confess of having come face to face with the squads, most of them barely out of their teenage years. School dropouts, baying for blood. They are daring, sometimes even hijacking public service vehicles and robbing innocent civilians.
Sasa vijana ni wengi, kazi hakuna, na mtu kuna anahitaji. Sasa naona afadhali ajiunge na mambo kama hayo.
Sources privy to their operations say Wakali Wao and Wakali Kwanza, two of the deadliest groups, began as football clubs in Kisauni with a vision to help youths exploit their talents. But it's hard to explain how the vision took a different path, a path that now frustrates the lives of city dwellers.
Sasa haya makundi yanadhaminiwa na hawa viongozi, kwa maana kila kiongozi ana vikundi zake za sasa wale vikundi vimepata nafasi ya kufanya pia uhalifu.
Jukumu la Uhuru Kenyatta awatekelezee vile alivyoahidi katika manifesto yake kuwa yeye ni digital government na ataproduce a million jobs. So angalie vijana, vijana wana shida, wanateseka.
Vile tunaambiwa.
And today, top security chiefs in Mombasa, led by County Commissioner Mali Mohammed, sat at a round table with the sole agenda of how to finish the killer gangs that keep pouncing with impunity.
Na wakati mtoto wako atapatikana anastahili kuwa shuleni na anarandaranda na amehusika na mambo ya uhalifu, wewe mzazi pia tutakushika sasa uende kotini, kwa sababu umekataa kutii policy ya serikali. Wakati mtoto analipiwa na serikali, wewe jukumu lako ni kumpeleka shuleni.
The political class was here as well to buoy up deliberations. Mvita lawmaker Abdul Somad Sharif Nasser supports efforts to restore sanity on the streets, but the course, according to him, must not lead to arbitrary arrests.
Misako bila kujua ya kwa tunataka kumshika mtu gani, yatakuwa ni mambo ambayo tunaiangalia Mombasa yawe ni mambo ya zamani. Tunataka kujua ya kuwa mtu fulani ndo anatafutwa, atafutwe mtu fulani na ashikwe yule mtu fulani yule ambaye kwamba ni mbaya.
Although their ideologies are still shrouded in mystery, it is clear that taming the killer gangs of Mombasa remains a top priority for security apparatus. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.